Mimi na bilioni 1.
Uongo huo.
Na ndio maana ukinikuta sehemu yote mimi nakunywa tu bata.
Napiga bata tu.
Nakula bata tu.
Tusiongopeane bwana.
So unaelewa vizuri? Nina B, sio mi. B.
Bilioni 1.
Ah, mimi hiyo haipo.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Bwana, huyo ni baba mzazi wa Harmonize akiwa ndani ya jezi ya Yanga, lakini pia kijana wake ambaye ni Harmonize wakiwa kwenye tabasamu huku akicheza nyimbo ya Amelowa. Na hiyo ni kwa mara ya kwanza kabisa Harmonize Konde Boy kumchezesha baba yake ngoma ya Amelowa. Bila shaka mtazamaji unafahamu kabisa mwaka jana Harmonize aliachia ngoma yake ya Amelowa. Ni ngoma ambayo ilifanya vizuri kweli kweli, ngoma ambayo ilipongezwa na mashabiki na wadau mbalimbali wa mwanamuziki Harmonize, walikubali ngoma hiyo ya Amelowa. Sasa leo Harmonize ameamua kufanya surprise, kumsogeza baba yake. Kama mnavyomuona baba yake ana aibu kucheza nyimbo ya Amelowa kwa sababu ngoma hii ya Amelowa ni ngoma ya vijana. Vijana wengi walibeng ngoma ya Amelowa, lakini baba mzazi wa Harmonize anaona aibu kucheza ngoma ya Amelowa. Bila shaka unafahamu kabisa kwamba Harmonize Konde Boy, teacher huyo wa muziki wa Bongo Flava, amekuwa ni mwanamuziki ambaye anakimbiza kweli kweli game ama kiwanda hiki cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Harmonize ameamua leo kufanya surprise ya mambo kibao kwa baba yake wakiwa maeneo ya Salasala, sehemu ambayo Harmonize anaishi pale Konde Village, ndio sehemu ambapo Harmonize ameamua kumsogeza baba yake wakiwa mjengoni huku akicheza ngoma ya Amelowa. Na ukiangalia Harmonize ni shabiki wa Yanga, lakini pia baba mzazi wa Harmonize na yeye ni shabiki wa Yanga kama mnavyowaona hapo wakiwa wamevalia mavazi ya timu ya Yanga. Harmonize anasema kwamba yeye anampenda sana baba yake, lakini pia Harmonize anasema kwamba anampenda kweli kweli baba yake mzazi, lakini pia Harmonize anasema kwamba anampenda sana mama yake. Yani Harmonize anawapenda wazazi wote wawili. Bila shaka unafahamu Harmonize kila kukicha anakuja na jambo moja hadi lingine. Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye hajawahi kupoa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Wengine walisema kwamba Harmonize atapotea kwenye game ama kwenye ramani ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini Harmonize tunamuona bado anasongesha game ya muziki wa Bongo Flava. Na unafahamu kabisa kwamba baba mzazi wa Harmonize ni shehe, ni Muislamu mkubwa kabisa huyo. Baba mzazi wa Harmonize ni shehe, lakini Harmonize anafanya muziki wa Bongo Flava Tanzania, na muda mwingi sana Harmonize anasema kwamba baba yake anamuombeaga kwenye harakati zake za muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na baada ya Harmonize kucheza nyimbo ya Single Again, Harmonize amepongezwa kweli kweli na mashabiki zake, lakini pia mashabiki wa Harmonize wamempongeza baba mzazi wa Harmonize akiwa kwenye tabasamu nzito kweli kweli na kijana wake ambaye ni Harmonize. Nimepita pale kwenye ukurasa Instagram wa Harmonize, nimeona comment ni nyingi sana kutoka kwa mashabiki wa Harmonize, lakini pia wadau mbalimbali wa mziki wa Bongo Flava Tanzania wamempongeza Harmonize kwa kumleta baba yake ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kama mnavyowaona hapo, baba mzazi wa Harmonize anaonekana kabisa bado ni kijana, wamwangalie vizuri, baba mzazi wa Harmonize anaonekana bado ni kijana kweli kweli, mzee bado ana nguvu, lakini pia Harmonize ndo bado kijana kweli kweli.
Lakini pia nimeona pale Harmonize anasema kwamba kiukweli ameamua siku hii ya leo enjoy akiwa na baba yake. Na nimeona pale kuna comment ya Ibra, nimeona pale kuna comment ya mwanamuziki Ibra. Ibra anasema kwamba kiukweli Harmonize umefanya jambo jema sana kumleta baba yako mzazi siku hii ya leo kwa ajili ya kukaa pamoja na kubadilishana mawazo. Na unafahamu kabisa kwamba wazazi ni miungu wa pili. Yaani mtoto usipoheshimu wazazi maana yake kwamba huwezi kubarikiwa. Kwa hiyo Harmonize anawaheshimu sana wazazi wake, ndio maana Harmonize hajawahi kushuka kwenye muziki wa Bongo Flava, tofauti na wale watu ambao wanashindwa kuheshimu wazazi wao, unaona kabisa kwamba muziki unaporomoka. Yaani mtoto ukimheshimu baba yako, mtoto ukimheshimu mama yako, lazima baraka zitajaa juu yako, kwa sababu wazazi ni miungu wa pili. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Harmonize the way anavyoheshimu wazazi wake, Harmonize anazidi kubarikiwa kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na nimeona pale kuna comment ya shabiki wa Harmonize anaitwa Juma akiwa Mwanza, anasema kwamba kiukweli nampongeza mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy kumvisha baba yake jezi ya Yanga, lakini pia Harmonize mwenyewe akiwa amevaa jezi ya Yanga. Na Harmonize amefanya jambo jema sana siku hii ya leo Jumapili, kuenjoy maisha akiwa na baba yake. Jamani vijana mjifunze kwa Harmonize. Vijana wengi mjifunze kwa Harmonize ili muweze kufanikiwa kwenye muziki, kwa sababu Harmonize amepitia changamoto nyingi sana. Harmonize alikataliwa pale BSS, wale BSS walimwambia Harmonize hawezi muziki wa Bongo Flava, lakini Harmonize hakukata tamaa. Harmonize akaja kukutana na mwanamuziki Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ndiye mwanamuziki ambaye alimpeleka Harmonize kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, na wengi tusingemfahamu Harmonize bila kupitia mikononi mwa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao. Yani Diamond Platnumz ndiye alimnoa Harmonize kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, hadi leo hii Harmonize anaenjoy maisha akiwa na baba yake. Harmonize anasema kwamba yeye ni namba 2 kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Anasema kwamba namba 1 ni Diamond Platnumz, namba 2 ni yeye Harmonize kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia wengine wanasema kwamba Harmonize anashika nafasi ya 3 kwenye muziki, lakini pia wengine wanasema kwamba Harmonize anashika nafasi ya pili kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa Johnny, Johnny akiwa Mbagala, Dar es Salaam, anasema kwamba kiukweli Harmonize na kupongeza kuenjoy maisha siku hii ya leo ukiwa na babako mzazi. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa Official Mtani, ambaye ni mdau mkubwa huyu wa mwanamuziki Harmonize. Anasema kwamba kiukweli Harmonize umefanya jambo jema sana kukutana ama kumleta babako mzazi kwenye mjengo wa Konde Village, kuendelea kuenjoy maisha akiwa na wewe hapo nyumbani. Na pia Harmonize alimzawadia baba yake gari aina ya Harrier. Harmonize alimzawadia baba yake ndinga. Unaona kabisa kwamba Harmonize jinsi gani anampenda baba yake mzazi. Kwa hiyo Harmonize, mzee wa Single Again, mzee wa Single Again ameamua kumsogeza baba yake. Kwa hiyo mtazamaji, na wewe una nafasi kubwa ya kumwambia neno lolote mzee wa Single Again baada ya kuenjoy maisha leo hii na baba yake mzazi. Unafahamu kabisa kwamba siku chache ambazo zimepita Harmonize aliacha ngoma yake ya Single Again. Ni ngoma ambayo inafanya vizuri. Single Again ngoma ilivunja rekodi kwenye mataifa mbalimbali huko duniani. Single Again ilivunja rekodi hadi Marekani. Single Again ilivunja rekodi hadi Single Again ilivunja rekodi hadi German, Single Again ilivunja rekodi Dubai, Texas Marekani na mataifa mengine. Single Again, ngoma hiyo ya Harmonize ilivunja rekodi kubwa sana, ndio maana wadau mbalimbali walimpongeza Harmonize kwa ujio huo kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Kwa hiyo mtazamaji, na wewe una lipi la kuzungumza baada ya Harmonize kumleta baba yake? Mwangalie vizuri baba mzazi wa Harmonize.
Mimi na bilioni 1.
Uongo huo.
Na ndio maana ukinikuta sehemu yote mimi nakunywa tu bata.
Napiga bata tu.
Nakula bata tu.
Tusiongopeane bwana.
So unaelewa vizuri? Ni nabii, sio mi. B.
Bilioni 1.
Ah, mimi hiyo haipo.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.